Nataka wamama wajue nani ya nani kaa katika nyumba ya Mungu. Daudi anasema ya kwamba ni jambo moja tu nataka kutoka kwa Bwana, nalo ni hili, nikae katika nyumba ya Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Ni mama gani anasema hivi? Inua mkono. Nuya kumwamba hiyo. Nataka nione naenda mbinguni. Wamama msilale, vijana msilale, kanisa msilale. Bwana asifiwe. Tuko safarini tunaenda, ni mapambano. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo huku dunia nao kuja kuihukumu. Dunia ni akina nani? Wewe na mimi ndio tulioko katika hii dunia. Sisi ndio tunakuja kuhukumiwa. Ujihoji kwa moyo wako, ufikirie. Siku hiyo Bwana atakapokuja, atakuhukumu kwa njia gani? Atakuhukumu kwa njia iliyo haki ama atakuhukumu kwa njia isiyofaa? Bwana wetu asifiwe.
Amina.
Atakuhukumu wewe kulingana na matendo yako unayoyatenda. Hata kuhukumu kwa matendo ya mwingine, bali atakuhukumu kwa matendo yako wewe unayoyatenda peke yako. Bwana wetu asifiwe.
Amina.
Na siku hizi tunajidanganya tukisema tutaingia mbinguni kwa neema. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Hakuna neema utakayeingia nayo mbinguni, bali utaingia kwa haki unayoitenda wewe mwenyewe. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Utende yaliyo safi, utende yanayofaa mbele za Bwana, ndio utakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ni wewe mwenyewe uchague maisha yako. Utahukumiwa kulingana na wapi? Utahukumiwa kulingana na matendo unayoyatenda. Unayatenda matendo yaliyo safi ama unayatenda matendo yaliyo mabaya? Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Utavuna unachopanda. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Abahanza turoha rulingi amahindi utarachia kugesa uguhe. Usitiroha rulingi amarebo utarachia kugesa amahemba hilo kwetu abo.
Hii ni Sateni Praise and Worship. Ni wakati mzuri tena ambapo tunakaa kusikiliza. Kwa hiyo nisaidie kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele. Mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni akina nani? Mtumishi wa Mungu ni nani huyu? Ni yule mnayemuona kila siku ama ni mwingine?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata wewe unatakiwa siku nyingine tukuone ukisimama hapo. Ama ni nini umefuata kanisani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitoe hata wewe usimame. Bwana asifiwe. Kila mmoja aliitwa aifanye kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mchana mwema, Mungu amenilinda, amenipa kibali kusimama machoni penu kwa ajili ya kuleta neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe tamani sana usimame hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enokuitwabongwe. Goko nokwabongwe. Nuno murembe. Amina. Bakungu bona ya matwi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikukuu ya wamama. Wamama mulilala, wazee wakalala. Iye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama mulilala eh. Niliona mkichangamka hapo mwanzo, mkachangamka, mkafika katikati, mkasimia. Bwana asifiwe.
Amina.
Wazee wakainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuwaikugungana enoki neno la Mungu ningekubaletera mang'ana mang'ana ndikubangira toba ibo.
Muntu ahunyore arayona ni taratibu, koma kwa koma. Mimi sitaki mwenye anaenda kusoma koma kwa koma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitabu ni Mathayo 25 mstari wa 14. Tutaenda polepole. Inabatebi harero bono turahike mpaka niga hakore. Isiri. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama mpaka usome mama.
Ndaimere.
Haleluya.
Atumie gari na amina.
Barikiwe na Mungu. Kwanza hata niwaambie ujumbe wa neno ni juu ya kuitumia talanta uliopewa na Mungu. Kila siku tubatolagambika kuna watu mtu alitenda matendo mema nani Dorcas, lakini wamama tutuko bwana. Bono nduchiga tikatolete no kwa kama tumonchoriga kuitumia talanta uliyopewa na Mungu. Talanta ni wangapi wanajua talanta? Talanta ni nini?
Uruambe roro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Talanta ni urwambe.
Ah ah.
Ndiwe maandu gukora egasi kukibarakora. Yakuba biri kuga.
Nasoma neno la Bwana jinsi lilivyoandikwa.
Amen.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Maana ni mtu wa mfano, ni mfano wa mtu atakaye safiri.
Aliwaita watu watumwa wake.
Ni Mathayo 25 mstari wa 14 kuendelea.
Mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Maana ni mfano wa mtu atakaye safiri.
Aliwaita watumwa wake,
Aliwaita watumwa wake,
akaweka kwao mali zake.
akaweka kwao mali zake alizokuwa nazo.
Akampa mmoja talanta 5,
Akampa mmoja talanta 5,
na mmoja talanta 2,
mwingine akampa 2,
na mmoja talanta 1.
na mmoja akampea kamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake
Kila mtu na uwezo wake, jinsi alivyomuona, wewe utaweza 2, utaweza 3, utaweza 10, akawapea.
akasafiri.
Akaondoka.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda
Iburani oli talanta 5 akaya.
akafanya biashara nazo,
Agakora biashara, agakora akaibura, agakora akakombora, agakora nisira hawe.
akachuma faida talanta nyingine 5.
Akanyora izindi faida 5.
17. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Kehana na ora haibere burakore, niho bene ke urwambera kore.
Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua.
Ngamwigwe bara bakusumbura kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bara banike hara hara kanisa. Bara bakunju bitingana kanisa mbofa. Na hayo tarante mwakamba tintu akore kahi kuwa taya kyota ketora kora ke hati bitamba ruchulingo tema temu rutu akakamba ngitike kokora. Akaya akakora kora kabeka.
Akaificha fedha ya bwana wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaficha fedha ya bwana wake, hakujua atakuja kuidai.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale,
Baada ya siku nyingi akaja akalinga isiko kisiro cha akili misemeka yanoge umoneno la bahari akalinga
akafanya hesabu nao.
akakora masabu nabo
Akaja yule aliyepokea talanta 5
ura wa talanta 5 akakuja sasa
akaleta talanta nyingine 5.
akaleta nyingine 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea wewe.
Akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Eti uliweka kwangu talanta 5, tazama nyingine 5 faida.
Bwana wake akamwambia,
Bwana wake akamwambia,
vyema mtumwa mwema na mwaminifu,
vyema mtumwa mwema na mwaminifu,
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
igawaringi muhene kumake,
nitakuweka juu ya mengi.
sasa nakuinukile kumaru.
Ingia furaha ya bwana wako.
Rasoni
Talanta mbili,
Akacha ula waibili tena.
akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili,
Akagamba iga, Monene warutule harunizi talanta ibili.
tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida.
Samaha ibili wiki nyori zibayinye. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Bwana wake akamwambia,
Monene akamutebinga omonene waye.
vyema mtumwa mwema na mwaminifu,
Omutumo muhene.
ulikuwa mwaminifu kwa wachache,
Walingo muke omuhene kumake.
nitakuweka juu ya mengi.
Naguturi iguru ya maru.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Tasoa kumekoko munene wao.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja,
Ora bano igisirani kanisa nguyu. Endelea.
akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wafuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Akagamba iga, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwiguleke mambo kakukora kanisa. Nasikia. Nduhe amusigo mukongo. Akamutebinga. Munene mnarotiga uno mukongo uno muntu mukongo ure. Uchoro gesa biruta imiru. Bwana matuke ananyara. Iko imoki ya kukoma kuimukia biruta komere. Biruta iko ya kukoma biruta nyere kaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imoki Bwana matuke ananyara. Abantu bayomo bale kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Talanta ni nini? Maana ya talanta?
Huduma.
Sio kwamba talanta ni biashara huko nje ama kuuza mbuzi sijui mena. Talanta ni alisema akimaanisha nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akimaanisha watumishi wake. Kama vile Yesu alienda akatuachia talanta kwetu. Mmoja akampea kuimba, mwingine akampea maombi, mwingine akampea kuhubiri, mwingine akampea kufagia kanisa, mwingine akampea usafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani anafanya hiyo kazi? Malizia hapo kwanza.
25 inasema, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Eti nikaogopa munene wangaini ndakanda saba kanisa so nipenda bina nganda mabara mahera ngopa nale bina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngatiga na kubina kwe.
Tazama unayo iliyo yako.
Ikanuna kile kile kikeo.
Bwana wake akajibu akamwambia,
Omonene waye akamutebinga.
ewe mtumwa mbaya na mlegevu,
Omutumo mubebi ono no mohanga no munyohe angano morosu kwenda kuna.
Moroso, ulijua ya kuwa mafuno nisipopanda, ulijua ya kwamba nafuna nisipopanda,
Ya eti wamanyiri ngangi nkugesa bino tebiri.
na kusanya nisipotawanya.
Iganda kuma bila tajeregere.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoto riba,
Igangi utatuli chibesa chane chikoli biasara ibiasara taliba.
nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Hano ngucha nyorichane ni faida ko. Bwana asifiwe.
Amen. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnyang'anyeni talanta hiyo.
Mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Mpe yule aliye na talanta 10.
10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele.
Hapo kaa kwanza. Kaa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na kitu atapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msione mtu akiimba, akiabudu, akisifu, akikaa kwa vyombo, akifanya hili, mseme ameng'ang'ania. Kumbe imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na kitu lazima atapewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikakiruna keleke nurarusi urameki kuna dharau, utatolewa mwingine apewe.
Amen.
Yesu akamwambia kwamba Bwana yule ako na talanta 10 tena apewa yeye, akasema mpee yule wa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zikakuwa ngapi?
15, 11.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe umekaa kwa nyumba ya Mungu. Wamama.
Amen.
Wamama oye.
Oi.
Wamama eh.
Eh.
Wamama oye.
Oh.
Umelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti yangu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama msilale. Lale lale wamama.
Lale lale wa mama.
Msilale vijana. Hii sikukuu ya wamama si kwamba ni wamama, unajua wamama kuna mambo ya wamama, lakini si tuko wote. Wamama mtapanga siku yenu ya kwenda kuongea vitu vye hapa tuko wote.
Yenu. Amina.
Talanta hata kijana alipewa, si kwamba ni mama alipewa talanta. Talanta si ni wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu alipewa talanta lakini ameiacha talanta. Hataki. Yaani shetani amekuja ameweka talanta yake. Sasa ndiye anafanyia kazi ya shetani. Sasa anafanya sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akikuja kwake eti kuidai atapata faida imezaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile ya Mungu alienda akafanya. Akafanya nini? Akaweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, mkikuwa mabubu kanisani hivi sitaki mabubu. Abakungu kanigake minywange tumiro. Usinipitake muta lazima mkanyage vidonda. Bale bakungu. Bale bagambiriga batagache tulete mgeni. Mgeni akakuja na kwambia, mama, unafanya nini wewe? Mapokeo. Ukasikia kwa kunyumba yendo. Ukiro. Kama unaanza kutotocha tocha. Mimi unaanza kutotocha tocha. Tikatuma hono akunyara ingura ngura no kwenye chama yele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama mpo?
Tu.
Vijana mpo? Mumelala. Bwana asifiwe. Yaani mkiangalia hata wamama, angalia wamama mapambo sisi amekaa. Eh? Mnaona? Basi wamama mmeona? Mbatobora gusentige. Ngambe gusentige. Ngambe bakungu gusentige. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hagai ya kwamba ikanaumika wakati mnapokimbilia katika nyumba zenu, mkiacha nyumba ya Mungu ikikaa katika hali ya kuharibika, mtavileta akafanya nini?
Atavipeperusha.
Yaani nurura wetu mtu uri na waleta koreke. Ano uri mushahara wo utura wa musuko wa koreke. Maana yake ni nini? Tumeacha nyumba ya Mungu, hakuna mwenye amelala. Wale wakungu. Yaani umelala kwako utaingia ukiwa msichana uliolewa ama ulikuja kwako mpaka umezeeka umekuwa ni mama riziki watu, lakini unang'ang'ania kulala nyumba ya Mungu na teseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba yenu hano asora na muona ate kumukishikotoro chako. Tikamba hapa kungu bano. Wale bakungu. We, Yesu saidia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkungu yani ali murangara buya. Watacha muri sa ina murasa kangu. Murasa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati unapokimbilia katika nyumba yako, ukilala kwenye kitanda, kitanda kizuri, godoro nzuri, mablanketi yamekuja kama ya wakuku ya pembeleza mtu, yani nyororo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba ya Mungu imekaa, hakuna mwenye analala. Umelala kulala mka. Kwa nini pata kukia kwa ngati? Bwana Yesu asifiwe. Temuntu akurara kanisa he nke moba. Nke moba. Tatika timwibi araje kwimukia kwa totana na acha ko mara kura korora ya ime gotori yokonya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wamama wajue nani ya nani kaa katika nyumba ya Mungu. Daudi anasema ya kwamba ni jambo moja tu nataka kutoka kwa Bwana, nalo ni hili, nikae katika nyumba ya Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Ni mama gani anasema hivi? Inua mkono. Nuhu yako ngamba hiyo. Nataka nione naenda mbinguni. Ngete isabire nde kanisa. Pale bakungu. Ndiye Mungu tuna mse vijana. Vijana teba kulala kanisa ba. Vijana mlali kanisani. Kwa sababu wengi bole bole tumurara kubata kuibende. Bwana Yesu asifiwe. Yamugende kurara mpaka mokota. Murabenda bagaka ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Alisa murata kwa kwamba na mnarora. Mura tena wesa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikukuu ya mama. Basi ndio kupiga ni sikukuu ya mama. Akabitegewa na mtoto tege tula siku kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ya mama ni kufundishana. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba kukutu ndio huduma ya kusimama hano kusimama mbele yenu tuambie Bwana asifiwe.
Amen.
Bali kama kumba ngamba tege ngani.
Agantebia nomwana wakane ono arenge ho naramahe akambura iga kana gose wenyu yabataka. Gose kotoro mana ya gose mwenyu yabataka. Jumatatu uko kanisani. Jumanne uko kanisani. Jumatano uko kanisani. Alhamisi kuikala wao. Jumaa uko kanisani. Jumamosi uko kanisani. Ukutiko tena nguyo kanisa. Jumapili kwani gose wenye abataka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa maswali na kukuba. Bwana asifiwe. Amen. Na iliya kusanyiri bebe. Ha? Niliya ba mulimo tansi mulimo kumonge. Eh? Afadhali kulibura kunyuma yenoki. Hano rabura yase hare kanu kila siku ngikuyora ya. Ekora gamba. Eh? Urasoge. Lakini ni kwamba Daudi akasema ni jambo moja tu nataka kutoka kwa Bwana. Nikae nyumbani mwa baba yangu siku zote. Bwana asifiwe. Ni nani anasema hivyo? Kanisa la Mungu ni nani? Mwenye anaenda mbinguni. Ni nani? Hakuna mwenye anataka kusema akae kwa ni kuikala nyumba ya Enoki tenda imugondo. Ni kuikala kwa nyumba ya Mungu siku zote. Yeah? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nifunulie hapo. Fungua. Nange kubaguza kwa kwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Luka 19 mstari wa 12.
Luka
19 mstari wa 12. Mstari wa 12. Luka 19 mstari wa 12.
Nasema na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo?
Luka 19. 12. Kweli 19 12.
Basi inasema, basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatukumtaki huyu atutawale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiki hata kiongea mtu mmoja alisafiri anaitwa Kabairo. Bwana Yesu asifiwe. Alisafiri kwenda
nchi ya mbali.
Akawaita tena akawapea tena. Akaendelea sasa tura. Ya sasa alikuanza.
15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. 16.
Bwana Yesu asifiwe. Umuntu w'igihugu nahaiwa Kabairo hana na watu ne kulichoka kuja kuke baragende kuno mugambi akababirikira abatumwa bae yehara Yesu ababirikiye akabaha tena keharo bantu abahayi akalichoka akaya bijya kaya kabera haka akalinga bana taraya bakagambega bakabirikira bakabituku tuku muntu yakame tuku tuna he kehara mtumishi wa Mungu arabahe sabatebe ngana mwanza kumongera tukabutuna tukambere tuku tuna kaluhara tuhete sio kabisa kupina kila siku igara kuchelewa ni dhambi. Elewa ni dhambi, lakini mtu kama kuchelewa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamfika kanisa la mnyaka mkama, nikakuimuka iwe na kuchelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bakamonga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hano bamongere naringira agacha akababirikira akakuyenga kila mundu kila muhayo tamara ituna akabirikirwa mbere agacha akamutebia kebora kure kebara bene bagosokere sasa nse
Mstari wa ngapi?
etari wense.
Mstari wa ngapi?
Endelea.
16 inasema, akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vyema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwiguli hukumu itukehe. Nitakuhukumu kwa kinywa chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Uru kugamba kambi kana ngatakoreka simu nukora utahukumiwa kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makungu baro uriga. Una ngiasi nguko gituri hano. Bwana Yesu asifiwe. Kana usengusundage na mundu senge Mungu ikora hano. Kuigwa mure ngana. Eh? Kuigwa mure. Usi muratambuke hareta mere. Murainayo. Lakini ngento kana mundu kuli ni gani nani niombi ni nani anaomba itakia nyumbani mwa baba kabisa monga. Temuna no mutano msukuma wewe. Habure. Kwa maana kwamba ile gata mumura ona kusaba ikae katika nyumba ya Bwana siku zote. Wangine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwema, ataturehemu, atatusaidia na tutasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukakungu mbono kwa ya kuito na hano turarara hano. Mbega mpaka kinyo ya kunywa maninga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka abakungu batiki bitanda banywe bamaninga mono.
Amina.
Kana maninga gaicho uyu wengi kana kora kumubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No magega kora sumukani ya kunywa maninga. Hebora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana pia wale kunywa maninga mono malito maria kabisa katika talanta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Tepana turasumbuke sasa kama stara tumwene. Rasomera wa mwene roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima vijana pia wale kuikusha kugoru. Maana talanta igekukora ki gukore gasi.
Amen. Amina.
Ni hano kila mono. Maana Biblia imesema kila alicho nacho atapewa.
Amen.
Eh? Si atapewa. Nani wale kubino urakutura kora kintu nurakore Hata nurahubiri.
Urengeriwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kila kintu nurakore. Iki nani wangu kusema mutaka masabi kuchure kama utakora aho rutiga nurausire turasabe. Hata ukurage no uraragera keho kiumuregi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Amen.
Kwa sababu wangekokora ki?
Wangirikigwa.
Eh?
Wangirikigwa.
Wangekokora ki? Yaani mwahanjika. Bwana asifiwe. Zaburi inasema Bwana anakupenda, utabarikiwa. Tumainie Mungu, yuko pamoja na wewe, usiogope mwanadamu, Yesu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda wapi? Mwenye talanta akikusha talanta atampea nani? Ataomba nini? Anataka kutembea talanta, lazima ufanyie kazi. Bwana asifiwe. Kibweto tebibwe. Nonga konda ngambale ngabandege.
Ah ah.
Isi kama iko kamera.
Eh.
Kita na
Komagihaga.
Bwana Yesu asifiwe. Tihara iko kamera. Hara. Lakini talanta ukurara turagenga kuri na reye. Ekoreke.
Igoro.
Abantu bayongore. Ntotebi utahukumiwa sawasawa na matendo ya iguru kugambika kuri bahara tutulia kuogerana. Mbinguni tutasameheana mama na dada yangu.
Na mtoto wangu huko ndio sasa ni mwana muda kwa peleka mkobera ni hali moko liliubaho uni mutambike uni nange kobera abantu je kuyaho kana iko muhakora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliho bana tuberekere to hanga tutoro hano waisi ko da tanya wera waisi kari okungwa na baganye mama Machumi sasa toberane. Hey, mama Machumi, asasa kulio kwa hukumu kuja hapa. Sameheana mama Machumi. Hey, wapi tulikosana? Nisamehe hanga Mungu anapategera. Hanga mama mbele yangu ya nisamehe na wanategera. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna jambo kama hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani hapa duniani, hukumu ni kule mbinguni. Bwana asifiwe. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake.
Mm.
Mwigulika sinema itaonyeshwa. Ai, kwa sababu si Mungu takutangu ndio kunisa kama sinema. Kuli babusa beitwekere. Kuli bali kugenda abantu baswali binema. Binema beko konda kimba bima haye kananga kwa kutangu ndio kuma sinema. Timu kwa nchi etangi tipe to kuma. Ni sinema. Yani. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tutaangalia mama iko nini? Yaani vile ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sinema itaonyeshwa, lakini afadhali wangekuikala kunyumba yenokwi uranya hali bitumbe hano kutengwengana ura uralegera niyo hiyo ni yare kana ne cha kugamba. Thank you kore. Nkwelewa muri. Kwelewa muri.